Hamjambo, hii ni Azam News. Karibuni katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kama ilivyo desturi, tuanze kwa muktasari.
Kitendo cha kuleta hii salfa ruzuku kinasaidia kupunguza.
Kilio cha wakulima wa korosho Mtwara chasikilizwa, tani 4,000 za viuatilifu zaagizwa kudhibiti magonjwa.
Tuweze kukubaliana jinsi
Wenye malimbikizo ya kodi wapewa ahueni na TRA wapatiwa fursa ya kulipa taratibu mpaka Juni mwakani.
Ikiwa kwenda kuuzwa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga.
Tukio la aina yake wilayani Tarime, gari la wagonjwa la kamatwa likiwa na zaidi ya kilo 800 za Naam, wakulima wa korosho mkoani Mtwara wapo mbioni kuondokana na bei ghali ya viuatilifu vya unga aina ya salfa inayotarajiwa kushuka kwa asilimia 50 baada ya chama kikuu cha ushirika Tandahimba na Newala TANECU kuingiza tani 4,000 zitakazouzwa kwa bei ya shilingi 32,000 kwa mfuko, ikiwa ni nusu ya bei ya sokoni hivi sasa. Viuatilifu hivyo vinategemewa na wakulima katika kuikinga mikorosho dhidi ya ugonjwa wa ubwiri unga kwa lengo la kuongeza tija na uzalishaji wa zao hilo muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Mohamed Mwaya ana maelezo zaidi.
Katika mkoa wa Mtwara, bei ya kiuatilifu cha unga aina ya salfa kinauzwa kati ya 50,000 hadi 60,000 kwa mfuko wa kilo 25, hali ambayo inalalamikiwa kuwaumiza wakulima na wengi wao kushindwa kununua bidhaa hiyo muhimu kwa uzalishaji wa korosho.
Kwa mfano, bila salfa ya ruzuku hii ya kawaida tu matajiri dukani inafika mpaka shilingi 55,000 mpaka 60 tumenunua mwaka jana. Kwa hiyo kitendo cha kuleta hii salfa ya ruzuku kinasaidia kupunguza lile tatizo la wakulima kununua salfa ya bei ya juu zaidi.
Ikiwa tutaitumia hii hapa kwa jinsi walivyotuelekeza, wala watakavyozidi kutuelekeza, basi nadhani mavuno yatazidi zaidi.
Ajabu Chambezi ni mhasibu mkuu wa chama kikuu cha TANECU, anasema mpaka sasa wameshapokea tani 4,000 kati ya tani 8,000 walizoagiza, ambao wanatarajia kuondoa kilio cha wakulima wa wilaya hizo.
Salfa ipo ya kutosha, na kwa mujibu wa mzabuni salfa inaendelea kufika. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufika mwishoni mwezi wa 7 au mwanzoni mwezi wa 8 itakuwa tayari tani 8,000 yote imeshakamilika, tayari imefika kwenye maghala Tandahimba na Newala.
Makamu mwenyekiti wa chama hicho Shaibu Njauka anatumia nafasi hiyo kuwataka wakulima kujitokeza na kulipia salfa hiyo ambayo kwa sasa ipo ya kutosha.
Naomba kusema kwamba hatuna tatizo la salfa. Salfa imefika, dawa za maji zimefika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa mkulima ambaye anahitaji kupuliza kwa wakati, basi aje aungane na mimi twende tulipie kupitia AMCOS. Kama ukiona AMCOS kuna shida, nenda kwenye ofisi ya chama kikuu iliyo karibu nawe, uende ukalipe, utapewa taratibu pale za kulipa, lakini mwisho wa siku utakabidhiwa salfa yako.
Kuwasili kwa tani 4,000 za kiuatilifu hicho kinatajwa kuwa ni mwarobaini wa kuondoa tatizo la ukosefu wa salfa kwa wakulima wa wilaya ya Newala na Tandahimba ambao wamekuwa ni wazalishaji wakubwa wa zao hilo. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetangaza mwongozo kuhusu msamaha wa riba na adhabu kwa malimbikizo ya madeni ya nyuma ya kodi ili kutoa unafuu kwa walipa kodi wenye malimbikizo ya madeni hayo kupata fursa ya kulipa ndani ya mwaka mmoja hadi kufikia Juni 30 hapo mwakani. Msamaha huo umetolewa kwa mujibu wa sheria zinazosimamiwa na TRA isipokuwa ushuru wa forodha unaosimamiwa chini ya sheria ya ushuru wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004 pamoja na mapato mengine yasiyo na kodi ambayo TRA imepewa jukumu la kisheria la kuyakusanya kama vile kodi ya majengo na matangazo. Kamishna mkuu wa TRA Charles Kichere ametoa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari Dar es Salaam, huku akibainisha wadeni wote kutoa taarifa sahihi, la sivyo watakuwa wameenda kinyume cha sheria.
Uziwa ile adhabu na riba, ukabakisha ile kodi ya msingi.
Tunategemea utalipa hiyo kodi itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Hii riba na adhabu zipo, zimekuwepo kwa mujibu wa sheria. Ukichelewa kuwasilisha ritani utapata riba, na kuna ukichelewa kufanya mambo mengine unapata na adhabu pia. Kwa hiyo zipo kwa mujibu wa sheria na zitaendelea kuwepo, sio kwamba zimeondoka, ila kwa kipindi maalum ndio tunasema kwamba hizo tunatoa msamaha. Njoo utasema return yako inasema hivi, principal tax ni kodi ya msingi ni hii, na tutakuondolea riba na adhabu, uje tuanze upya, isipite Juni 30 mwaka 2019. Himiza watoe taarifa ambazo ni sahihi, na endapo itabainika kwamba taarifa sio sahihi, itapelekea muombaji kupoteza sifa ya kufaidika na msamaha huu ambao TRA na serikali inawapa walipa kodi.
Ni Charles Kichere huyo, kamishna mkuu wa TRA. Wakati mkoa wa Mbeya kesho ukitarajia kufanya maombi ya pamoja kuhusiana na matukio ya ajali, leo kanisa la The Pool of Siloam limefanya maombi maalum kwa kufika eneo la mlima Mbalizi palipotokea ajali ya barabarani ikihusisha magari manne yaliyosababisha vifo vya watu 20 na majeruhi 45. Kakuru Msimu ameshuhudia maombi hayo.
Kanisa hilo linakuwa la kwanza kufanya maombi ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali ya mkoa wa Mbeya lililotolewa na mkuu wa mkoa huo Amos Makalla. Katika eneo la Mbalizi imeshuhudiwa waumini wa dhehebu hilo wakifanya maombi wakiongozwa na kuhani wa njia magharibi Wisdom Shangwe.
Tunainua rais wa taifa hili juu sana, tunainua makamu wa rais juu sana, tunainua mawaziri, mawabunge wote juu sana.
Katika mahojiano na Azam News, kiongozi huyo ameweka bayana nia ya maombi yao kufanyika siku moja kabla ya maombi ya pamoja kuwa ni kutoa baraka za kufanyika kwa maombi hayo. Ameeleza kuwa wamechagua eneo hilo kutokana na kuwa na historia ya ajali za mara kwa mara.
Kanisa la The Pool of Siloam tuliona ni vyema kabla ya yule mkutano mkubwa wa Landazove tufike kwanza site tuone kilichoko pale, kwa sababu ya macho ya rohoni ambayo Mungu Baba ametupa. Baada ya kukitengua kwa imani tulionayo, basi hata mkutano utakaofanyika kesho utakuwa salama, kwa sababu Mungu Baba atakuwa amemaliza kila kitu.
Kufanyika kwa maombi haya katika eneo la tukio kumetoa tafsiri chanya kwa baadhi ya wananchi waliokuwa wakishuhudia, huku jeshi la polisi likisimamia usalama.
Japokuwa vyuma hivi vinavyoendesha ni Mungu anayeongoza madereva wetu kwa ajili ya kufikisha watu, lakini kikubwa napongeza kanisa na watu mbalimbali wanaoomba maombi haya kwa ajili ya ajali zinazotokea mkoani petu Mbeya ili ziweze kupotea na ziweze kuisha kabisa.
Lakini kwa uamuzi huu wa maombi ya watu ambao wa Mungu wamekuja kuomba, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni story ambayo imekuwa ikijielezea, yani tulikuwa tunapata hatupati ufumbuzi, labda hili swala linaweza kusababisha likatengeneza labda ufumbuzi, tukapata ufumbuzi.
Wakati kanisa hilo likifanya maombi, jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wake Ulrich Matei limetoa tahadhari kwa madereva wasiotii sheria na alama za usalama barabarani. Kamanda Matei ametoa angalizo hilo muda mfupi mara baada ya kuongoza zoezi la ukaguzi wa magari ya masafa marefu katika stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya.
Jiografia ambayo ina mabonde na milima, endesha taratibu. Hiyo nayo hujaiona, lakini utaiona ndani ya siku mbili. Jana nilikuwa kwa yule jamaa wa printing, nikamwambia niandalie hiyo kwa ajili ya jeshi la polisi kwa kuwajulisha watu. Na tunataka tuweke nyingi ziwezekanavyo.
Alhamisi hii serikali ya mkoa wa Mbeya itasimamia kufanyika kwa maombi maalum ya kuombea kukoma kwa matukio ya ajali yatakayoshirikisha madhehebu mbalimbali wakiwemo wazee wa mila pamoja na machifu. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Mkoani Mara, polisi leo imekamata gari la kubebea wagonjwa lenye usajili namba DFPA 2955 aina ya Toyota Land Cruiser likiwa na viroba 34 vya mirungi vyenye uzito wa zaidi ya kilo 800 ikisafirishwa kutoka wilayani Tarime mkoani Mara kuelekea Mwanza. Polisi wanamshikilia mfanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime George Matai, dereva wa gari hilo la kubebea wagonjwa. Augustine Mgendi ana taarifa kamili.
Julai 11 katika kijiji cha Bitaraguru, kata ya Kibasa, wilaya ya Bunda mkoani hapa. Dereva huyo anakamatwa akiwa na abiria Yuda Joseph katika gari ambalo limebeba viroba vya mirungi kinyume na makusudio ya serikali ya kuleta gari hilo.
Kamanda wa polisi mkoani hapa Juma Ndaki anatoa taarifa ya kukamatwa kwa gari hilo kwa waandishi wa habari mkoani hapa,
Magunia hayo sio magunia ya kilo 100, ni magunia ambayo ni madogo, tunaita viroba. Viroba kama 34. Ndani ya gari hilo wakiwa wanasafirisha kupeleka mkoani Mwanza.
na kisha kuonyesha mirungi hiyo katika kamera za waandishi wa habari na kueleza mahali ambapo mirungi hiyo ilikuwa inakwenda kuuzwa.
Takiwa kwenda kuuzwa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, Bukoba, Geita, Singida na maeneo yote ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana, wananchi watusaidie kutoa siri kwa hali hii ili tuweze kudhibiti haya madawa ya kulevya.
Upelelezi wa tukio hilo bado unaendelea kufanywa na jeshi la polisi ili kubaini mtandao unaohusika na biashara hiyo. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Utata waibuka kuhusu barua ya COSTECH iliyosambaa mitandaoni ikionya taasisi ya Twaweza. Picha za watoto 12 na kocha wao zaonyeshwa kwa mara ya kwanza wakiwa hospitali baada ya kuokolewa.
Karibuni tena, hii ni Azam News, uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Kumekuwa na utata kuhusu barua iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayodaiwa kuandikwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH inayoitaka asasi isiyo ya kiserikali TWAWEZA kwa nini isichukuliwe hatua kwa kutangaza utafiti wake bila kibali kutoka COSTECH. Tarehe 5 mwezi huu TWAWEZA ilitoa matokeo ya utafiti ambao kwa kiasi kikubwa ulisheheni kuhusu hali ya siasa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na umaarufu wa Rais Dr. John Magufuli umeshuka kwa asilimia 96 mwaka 2016 hadi asilimia 55 mwaka huu. Azam TV ilifuatilia ukweli wa barua hiyo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii na imewasiliana na mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Amos Nungu ambaye amesema anafuatilia kuhusu barua hiyo na atazungumza nasi baada ya kufahamu undani wa barua husika.
COSTECH ndo tunahusika na kutoa hiyo vibali. Kwa hiyo COSTECH sisi tuna nini? Tuna kamati ya kitaifa ambayo kamati ya kitaifa ndo huwa inapitia maombi yote ya vibali vya utafiti hapa nchini na hatimaye kutoa vibali. Kwa hiyo sisi kama COSTECH ndani huwa hatuna majibu ya mwisho, lakini tuna kamati ambayo ina wataalamu kutoka maeneo taasisi mbalimbali za serikali. Kwa utafiti na maombi yanapokuja tunayapitia na tunatoa kibali, tunamjulisha aliyeomba. Hata kama asipopitishwa bado tutamjulisha. At least nafahamu kwamba wana vibali washakuomba zaidi ya mara mbili kwenye kumbukumbu zetu wamo, nafikiri mara nne wameshaomba vibali. Inawezekana kwamba tafiti majibu wanayotoa yanatokana na vibali walivyoomba. Inawezekana kuna mengine wanafanya vibali ambavyo hawana, siwezi kusema hivyo, lakini cha msingi kwamba wana vibali vinne. Kwa hivyo kumbukumbu yangu ninayo kwenye nani yetu.
Kwa upande wa TWAWEZA, meneja utetezi Anastasia Rugaba amekiri kupokea barua kutoka COSTECH na watajadili suala hilo kesho baada ya barua hiyo kuipitia kutokana na viongozi wa asasi hiyo kuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam kikazi.
Katika kuhakikisha vifo vya wajawazito na watoto vinapungua, serikali ipo mbioni kuwarasimisha wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili wasaidiane na wataalamu wa afya kutoa elimu na kinga kwa akina mama wajawazito kabla ya kufikishwa kwenye vituo vya afya. Hayo yamebainishwa jijini Mwanza na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati akizindua mradi wa kupunguza magonjwa na vifo vitokanavyo na uzazi kabla na baada ya kujifungua. Innocent Alois ana taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Takwimu za kitaifa zinaonyesha kuwa zaidi ya kina mama 100 hupoteza maisha katika kila vizazi hai 100,000, huku kwa mkoa wa Mwanza takwimu zikiongezeka kutoka vifo 150 Hadi 195 katika kila vizazi hai 100,000, huku sababu mbalimbali zikitajwa kuwa ni pamoja na huduma duni kabla na wakati wa kujifungua. Mtandao wa maendeleo wa Aga Khan na serikali ya Canada kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania zimeangalia changamoto hiyo na kuja na mradi wa Impact utakaoboresha huduma za afya katika wilaya zote za mkoa wa Mwanza.
Hadi sasa mradi umeshafanya yafuatayo: kununua na kusambaza kwenye vituo vya kutolea huduma vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 174 na laki 4, vifaa vingine vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.9 viko katika mchakato wa manunuzi na vinatarajiwa kusambazwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Zaidi ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii 700 wanatarajia kuhusika katika mradi huu.
Unafanya kazi na wahudumu wa afya ngazi ya jamii 716, wahamasishaji katika jamii, waelimisha rika, vikundi vya malezi, viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na dini.
Hatua hiyo inaungwa mkono na serikali kwa kutambua mchango wa watoa huduma hao. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anaona njia pekee ni kurasimisha kada hiyo.
Na tunakamilisha majadiliano ndani ya serikali ili sasa kada hii ya Community Health Workers iwe ni kada rasmi inayotambulika, wawe ni sehemu rasmi ya watoa huduma za afya. Lakini tunataka pia kuja na mavazi rasmi ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Hata kama hamtakuwa kwenye ajira rasmi, tunataka kuwa na kiwango angalau cha kuwapa posho maalum ambacho kinatambulika.
Aidha, akizindua mradi huo, Waziri Ummy Mwalimu akatoa angalizo kwa waganga wakuu wa wilaya nchini.
Tutahakikisha mwanamke yoyote ambaye anapata huduma za uzazi za dharura, ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni, anatoka salama yeye na kichanga chake.
Katika uzinduzi huo, watoa huduma ngazi ya jamii zaidi ya 100 wamekabidhiwa vitendea kazi na nyenzo mbalimbali zikiwepo baiskeli zitakazowawezesha kuwafikia wananchi katika maeneo yaliyo mbali na huduma za afya. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 26 wa vitendo vya uhalifu katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kugushi hundi za benki, wizi wa magari, utapeli wa watalii na uhalifu wa kuvunja majengo. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam DCP Liberatus Sabas amesema wamewakamata watuhumiwa hao kufuatia msako unaofanywa na jeshi hilo.
Wakamata watuhumiwa Haruna Yusuf umri miaka 28 mkazi wa Makongo, Ali Bakari miaka 53 mkazi wa Buza, Hawa Juma miaka 32 mkazi wa Tabata na wengine wawili ambao kwa pamoja waliiba katoni 500 za viatu yenye thamani ya shilingi milioni 600. Lakini pia walikutwa na katoni 71 za bia, mifuniko 18 ya sabuni ya unga pamoja na inji 4 za pikipiki na mabalo 61 ya nguo za mitumba. Baada ya upelelezi kukamilika, watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani. Sisi tunasema matukio yote wewe una
Ni DCP Liberatus Sabas, kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Hapo baadaye tukirejea tutaangalia serikali yakipongeza kiwanda cha sukari Kagera kwa jitihada za kukabiliana na uhaba wa bidhaa hiyo hapa nchini. Na maandamano yaliyoongozwa na mbunge Bobi Wine kupinga kodi za matumizi ya mitandao Uganda yatawanywa.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari hapa ni Azam News. Serikali imekipongeza kiwanda cha Kagera Sugar kwa juhudi za kuongeza uzalishaji wa sukari zinazolenga kukidhi mahitaji ya taifa kufuatia maelekezo ya kufidia pengo la uhaba wa bidhaa hiyo nchini ifikapo mwaka wa 2020. Pongezi hizo zimetolewa na mawaziri Dr. Charles Tizeba wa Kilimo na Charles Mwijage wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji wakiwa ziarani kwenye kiwanda hicho mkoani Kagera. Junior Mwemezi alikuwepo kwenye ziara hiyo.
Mawaziri wa Kilimo Daktari Charles Tizeba na Charles Mwijage wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji wamefanya ziara maalum kwenye kiwanda cha Kagera Sukari, ambapo baada ya kutembelea mashamba ya miwa na sehemu ya uzalishaji, mawaziri hawa wameeleza matumaini yao.
Kweli naona jitihada ipo
Kubwa sio ndogo, kubwa ipo ya kupanua mashamba hapa. Lakini jambo ambalo pia nimewashauri na mtaalamu hapa pembeni yangu anasikia kwamba hebu tu maximize pia kwenye mashamba yaliyopo. Yani badala ya kutoa tani 40 50 kwa ekari moja, si ndio? Twende kwenye hizo tani 80, 90, 100.
Nimetembea mimi kwenye mwenyewe site, nimeona mashamba yanapanuliwa, ni eneo kubwa, yako mapungufu moja mawili, mojawapo ikiwa pungufu la kusambaza sukari tutashughulikia, lakini upungufu mwingine ni ujenzi wa daraja. Daraja tuliahidi daraja lijengwe, tutalijenga daraja.
Hata hivyo, uongozi wa kiwanda hiki cha Kagera Sukari umetoa dukuduku lao la muda mrefu kuhusu uingizwaji wa sukari kutoka nje ya nchi unavyorudisha nyuma, ikiwemo wale wanaotumia mifuko ya Kagera Sukari kuweka sukari ya nje kinyume cha sheria.
Serikali imejitahidi kuzuia sana uingizaji wa sukari, lakini tunasikitika kwamba bado kuna mianya midogo midogo, njia za panya zinaendelea kuingiza sukari. Sukari hii inapoingia inaingia kwenye soko la nchi ya Tanzania, na zikifika kwenye soko la Tanzania linaathiri soko la sukari ya ndani.
Uongozi wa kiwanda cha Kagera Sukari umeeleza kuwa unahitaji dola za Kimarekani 40,000 ili kutimiza malengo ya uzalishaji wa sukari angalau tani 135,000 ili kufikia mwaka 2020 2021. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.
Wanafunzi wa shule ya msingi Kwachigwe katika kijiji cha Luye wilayani Handeni mkoani Tanga wameondokana na adha ya kusoma chini ya miti baada ya kujengewa madarasa matano kutokana na ufadhili wa marafiki wa elimu wa shirika la Tanzacare kutoka Marekani. Baada ya kukabidhiwa madarasa hayo, walimu wa shule hiyo wamesema hatua hiyo inawapunguzia adha ya uhaba wa madarasa kwa kuwa sasa watasalia na mahitaji ya vyumba vinne tu. Kutokana na hali hiyo, kaimu mkuu wa shule ya msingi Kwachigwe amewaomba marafiki mbalimbali wa elimu kujitokeza zaidi ili kuongezea madarasa kwa lengo la kuchochea mazingira rafiki ya kujifunza na kujifunzia. Nao wanafunzi wa shule hiyo wamesema sasa wataondokana na tatizo la utoro na mrundikano darasani, huku wakiomba serikali na wadau mbalimbali kuwasaidia pia vitabu ili wafanye vizuri kwenye masomo yao.
Mgogoro wa ardhi katika kijiji cha Nyamagwe wilayani Rufiji mkoani Pwani umepata ufumbuzi baada ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi kuirejesha kwa wananchi ardhi iliyokuwa mikononi mwa maafisa watano wa ardhi waliokuwa wamejimilikisha hekta 3,060. Mariam Songoro anaeleza.
Akizungumza na wananchi kwenye uwanja wa FDC, Mheshimiwa Lukuvi amewataka wananchi kuachana mabishano ambayo yanawachelewesha kuwaletea maendeleo.
Lote la tarafa Ikwiriri liwe ni planning area. Yeyote atakayekaa mahali popote ndani ya tarafa Ikwiriri ajue anaweza kupimiwa na kupata hati ya mwaka 99 ya shamba lake na nyumba yake.
Waziri Lukuvi pia amemwagiza mkuu wa wilaya kufuatilia malalamiko ya kijiji cha Chumvi na kusema,
Baada ya hapo tunapendekeza tu kwa rais. Tumeelewana hapa? Jambo lolote lililofanyika baada ya 99 kwa kukiuka sheria hii ni batili. Kwa hiyo wewe bwana mkuu wa wilaya uende ukawaambie wale jamaa hili jambo walilofanya ni batili, wasiendeleze. Kama zoezi la uhaulishaji lilifanyika, wasubiri mpaka rais atakavyokubali ndio wamtafute huyo mwendelezaji aendelee. Vinginevyo, kabla rais hajafanya zoezi hili la uhaulishaji, jambo hilo ni batili.
Mohamed Mchengerwa ni mbunge wa jimbo la Rufiji, aliwaasa wananchi wa Rufiji kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli na kuachana na malumbano ambayo hayawaletei faida yoyote.
Ili Warufiji sasa hawa wa tarafa ya Ikwiriri waweze kupata mji mdogo, kwa sababu katika mambo ambayo yameturudisha nyuma Rufiji, hususan tarafa ya Ikwiriri, ni ukosefu wa mji mdogo. Hatuna mji mdogo kwa sababu tunabishana wenyewe kwa wenyewe. Tukipata mji mdogo, zipo faida kubwa ambazo tutazipata.
Wananchi nao walipata fursa ya kutoa kero zao juu ya dhuluma wanayodhulumiwa kwenye maeneo yao.
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu liko ndani yako, utusaidie isije tukakaa baada ya miaka 10 15 tukaja kuambiwa maeneo yote tumelipwa, sisi tuliokuwa tumemiliki, kwa sababu ni uhai mali ya Mungu, tunaweza tukafa watoto wetu wakaja kudhulumiwa.
Mariam Songoro, Azam News, Ikwiriri, Pwani.
Mkurugenzi wa usajili wa asasi zisizo za kiserikali nchini Baraka Leonard amesema serikali inapitia upya sera ya taifa ya mashirika yasiyo ya kiserikali kutokana na kuwepo kwa mapungufu katika sera ya mwaka 2001 ambayo ilionekana kushindwa kusimamia vizuri mashirika hayo. Amesema hayo katika kikao kazi cha ukusanyaji wa maoni na ya uboreshaji wa sera hiyo kilichofanyika hapa Dar es Salaam. Zaidi huyu hapa Jamal Hashim.
Wataalamu 30 wamekutana jijini Dar es Salaam katika kikao cha kazi cha kuwezesha mbinu na namna bora ya ukusanyaji wa maoni kwa ajili ya kuhuisha sera ya taifa ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Mkurugenzi wa usajili wa asasi zisizo za kiserikali hapa nchini, Baraka Leonard, ni miongoni mwa wawezeshaji ambaye anagusia masuala kadhaa kuhusu uendeshaji wa asasi zisizo za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali.
Kwa sitegemei kama serikali kupokea maoni kutoka sehemu nyingine yote ile. Tunatumaini, tunaelekeza mzidi kushirikiana na mtuletee maoni kupitia baraza lenu, chombo ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria.
Mapema kabla ya mkurugenzi kutoa maelezo yake, Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali limeeleza changamoto na mapungufu katika sera ya mwaka 2001.
Ni takriban mashirika 4600 yaliyosajiliwa chini ya sheria ya NGO, ukiongeza na yale yaliyosajiliwa kwenye sheria nyingine, yanakuja jumla ya mashirika 17,000 na mia kadhaa. Sisi wenyewe utaona dhahiri shahiri kwamba mazingira yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana tokea mwaka 2001 hadi leo mwaka 2018. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kufikiria kwamba ile sera bado ni mwongozo thabiti ambao unafaa kuendelea kwa mabadiliko hayo tu.
Wataalamu hawa 30 watazunguka katika mikoa yote ya Tanzania bara kwa lengo la kukutana na wadau na kukusanya maoni yao kwa takriban siku 30 hivi, ambapo baadaye yatachambuliwa na kujadiliwa na hatimaye kupelekwa katika hatua nyingine. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Wakazi wa kijiji cha Masware wilayani Babati mkoani Manyara wamelalamika kuwa hawanufaiki na kuwepo kwa vivutio vya utamaduni katika maeneo yao kutokana na kutokuwepo kwa mazingira rafiki ya kuwawezesha kujiajiri na kupata kipato kupitia vivutio hivyo. Wametoa kilio hicho wakati wa ziara ya kikazi ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Mwandishi wetu Helen Kawiche anatuarifu zaidi.
Maeneo ya vivutio vya utamaduni yaliyopo katika kijiji hiki ni chemchemi ya maji moto na kichuguu kinachohema. Kilio cha wananchi hawa ni kutonufaika na maeneo ya utamaduni kutokana na baadhi ya wananchi wenyewe kutohifadhi mazingira.
Ni kuvihifadhi vizuri, kuviweka katika mazingira mazuri ili kiwe vivutio na kiwe kinaweza kutuingiza hata kipato katika kijiji chetu.
Na isifikie tu viongozi wetu waje tu kuangalia na kuondoka, basi waliweke naye pia kwamba ni jambo katika nchi yetu, na usiishie tu kuangalia na kuondoka, mwisho wa siku tunabaki hivyo, hatutaenda mbele.
Maji moto yanayotoka kwenye chemchemu hii yanatajwa kutumika kwa minajili ya kutibu magonjwa mbalimbali, kama anavyozungumza David James, afisa maendeleo ya utamaduni halmashauri ya wilaya ya Babati.
Yale maji yanatumika kutibu magonjwa mbalimbali ambayo yanapia kwenye jamii, mfano mba, upele, yote hiyo ni dawa. Kuliko kwenda hospitali unaweza kutumia maji yale ukajitibu. Lakini pale umeona yale maji yanatibu watu wanachukua yale maji kwenda nayo nyumbani, yanatibu yale mashilingi ya watoto ambao wanakuwa nayo kichwani.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Harrison Mwakyembe anaahidi wananchi hawa kuleta wataalamu watakaosaidia kujenga na kuboresha miundombinu itakayohifadhi maji.
Nimeahidi kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, vile vile na Wizara ya Utalii, Maliasili na vile vile Wizara ya Madini, tupate wataalamu wa miamba, wataalamu wa utalii, tuende ile sehemu ya chemchemi ya moto tuitengeneze vizuri zaidi.
Ziara ya siku mbili ya Waziri Mwakyembe mkoani hapa imelenga kukutana na wadau wa habari, utamaduni, sanaa na michezo ili kuweka mikakati ya kutatua changamoto zinazowakabili. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Mbona wamekikanyaga? Mimi nilikuwa nataka nikione vile vile.
Mwanzo kilikuwa kina hema, wanakikanyaga, wengine wanataka kuhakikisha kweli hapa kuna kitu gani, ndio ile kukanyaga kina hema.
Kinafanya kabisa.
Chenyewe kina.
Polisi nchini Uganda imetumia gesi ya kutoa machozi kuzima maandamano yaliyoandaliwa na mbunge Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, akipinga kodi mpya inayowekwa kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii kuanzia mwezi huu. Katika maandamano hayo, mbunge Bobi Wine alikuwa amesindikizwa na baadhi ya wanaharakati wanaopinga kodi hiyo kwa madai inayoumiza watu wa maisha ya chini. Maandamano hayo yamekuja ikiwa ni siku chache tu baada ya Rais Yoweri Museveni kulazimika kupunguza kodi kwa matumizi ya simu siku 4 tu baada ya kuanza kufanya kazi. Kasim Kaira anatueleza alichokishuhudia.
Bobi Wine alikuwa amekamatwa, lakini amekataa kuingia gari ya polisi na hivyo kukimbilia kwa wafuasi wake. Inaonekana hali huenda ikazorota zaidi. Dakika chache zilizopita polisi imekuja na gasi ya kutoa machozi, wakajaribu kumkamata Bobi Wine, lakini amekataa. Watu wake wameweza kumzuia na kushinda nguvu polisi, basi akawaponyoka na kukimbia. Sasa polisi ni kama hali huenda ikawa mbaya zaidi kushinda tulivyoiona asubuhi ya leo. Walikuwa wameweza kutembea karibu mwendo karibu wa kilomita 2.5 hadi Constitutional Square, lakini wakazuiwa. Sasa lazima uwe na maji katika hali kama hii, kwa sababu tunatokwa na machozi hata makamasi.
Haya, hivyo ushawahi kuwa katika eneo ambalo mabomu yanapigwa?
Kenya. Kenya.
Mili nikuta Equatorial Guinea, sisahau. Uwanjani, hatari. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema ongezeko la idadi ya watu lililokuwa na mpangilio maalum linachangia kudumaza kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi. Shirika la idadi ya watu duniani UNFPA nalo linaona ipo haja kwa jamii kutumia njia sahihi za uzazi wa mpango ili kuwepo kwa uwiano sahihi wa idadi ya watu. Zaidi, Mtumwa Saidi.
Akizungumza katika maadhimisho siku ya idadi ya watu duniani, Waziri wa Biashara na Viwanda Balozi Amina Salum Ali amesema ili kufikia hali ya ukuaji wa uchumi ulio imara ni vyema kukawa na mipango ya mapema ya kudhibiti hali ya ongezeko la watu kwa kufuata njia sahihi za uzazi wa mpango. Aidha, Balozi Amina amesema ongezeko kubwa la idadi ya watu duniani wanaofikia bilioni 7.6 linaonyesha wazi kuwa jamii ina wajibu wa kubadilika ili kujenga mustakabali bora wa maisha ya mwananchi na taifa kwa ujumla.
Ongezeko la idadi ya watu kama mnavyojua, kuendesha uchumi unatumia sana rasilimali za nchi. Sasa lakini kama ikiwa kuna seme rasilimali chache, lakini kuna watu wengi, kila siku tunaongeza. Sasa kwa mfano huduma za afya, huduma za elimu, huduma nyingi nyingi inatakiwa serikali uzikamilishe. Lakini kama ikiwa hamna mpango wa kuweza kusema tunazaa kwa uzuri na kujua kila mwaka pasenti fulani ambayo itaweza kuhudumia, inaingiliana sana kwa sababu ya matumizi ya mitaji, resources za taifa.
Tunatakiwa tujipange na tujitahidi kushajihishana juu ya matumizi ya mpango wa uzazi kwa huduma ya uzazi. Wakati tukishahijishana juu ya matumizi ya uzazi wa mpango, kuna haja pia ya kushahijishana juu ya matumizi ya kuvitumia vituo vyetu vya afya wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na wakati wa huduma ya mtoto baada ya kujifungua.
Kwa mujibu wa taarifa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Tanzania imefikia watu milioni 44.9 ambapo idadi hiyo inaongezeka kwa wastani wa asilimia 2.7 ya kila mwaka.
Endapo wanawake na vijana wanakuwa na fursa ya kupanga idadi ya watoto, lini na kwa mpangilio gani, basi wasichana wengi zaidi watabakia skuli kuendelea na masomo.
Kama serikali ilikuwa imepanga eneo ni moja tu lile ambalo linatosheleza kwa ajili ya mchanga Kwa watu wote Zanzibar, basi nafikiri kama tungekuwa tunazaliana kwa mujibu wa utaratibu, nafikiri eneo lingetutosha, lakini ongezeko la watu bila ya kuwa na uzazi wa mpango ndio inapelekea haya mambo mengine kuweza kufanyika.
Kuwepo kwa mikakati madhubuti kwa wananchi juu ya kupanga mipango sahihi ya uzazi wa mpango kutaisaidia serikali basi hata kutambua mahitaji muhimu kwa wananchi hawa. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Naam, tunamaliza hivi. Kuna wizi mwingine ni wa kutiana hasara na hasira kabisa, ila sidhani kwa hapa kwetu mfanya biashara wa mboga mboga kama anaweza kuibiwa kwa urahisi namna hii. Angalia
Chefu.
chefu, wewe unaingiza tu vitunguu pale
Wewe unaona kabisa inakaribia, unazungusha lisura lote ile.
pale hata kilo 10 hazitimii.
Yaani yule kweli chefu kabisa.
Naam, tukamilishe taarifa hii ya habari kwa muhtasari.
Kitendo cha kuleta hii sulfa ruzuku kinasaidia kupunguza.
Wakulima wa korosho Mtwara wasikilizwa, tani 4,000 za viuatilifu zaagizwa kudhibiti magonjwa.
Tukae nao tuweze kukubaliana jinsi tunaweza.
Wenye malimbukizo ya kodi wapewa ahueni na TRA, wapatiwa fursa ya kulipa taratibu mpaka Juni mwakani.
Kwenda kuuzwa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga.
Tukio la aina yake wilayani Tarime, gari la wagonjwa la kamatwa likiwa na zaidi ya kilo 800 za Na basi kwa leo hatuna la ziada kutoka katika taarifa yetu ya habari. Mlikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
Kwa taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa, basi ni kesho kutoka hapa Azam News. Sasa ni wakati wa kumpisha Hashim Ibwe na mshike mshike viwanjani kwa mashabiki wa michezo. Croatia na England. Nampa nani nafasi Ivona kuingia fainali kombe la dunia?
England wanajidai sana. Croatia.
Tutayapata majibu hayo baadaye kama wale wanaangalia kandanda. Alamsiki.